Nilikuwa nimenunua kwa scrap pale 50 Congo. Ile microphone kalikuanga kasoni, Kasanyo ama Philips, kadogo kana waya unaingiza ndani. Hizo ndio zilikuanga vyombo za maana kwangu. Na nikaletewa mzungu na mama Msweden. Wakiwa sehemu ya Ndonyo, mama alikuwa mzungu, alikuwa mgonjwa sana. Rafiki yake alikuwa Mkisii, anafanya kazi hapa Kawangware, alikuwa kushona. Alikuwa ananijua, akaniambia nikupeleke uende uombe yule mama Msweden. Na baba yake walikuwa mgonjwa, mzee wake. Nilipoingia ile nyumba kuomba, Mungu ni nani? Mungu ni nani? Nilipoingia walipona hiyo siku. Kupona kwao wakaja kanisani. Wakaangalia kanisa, wakakuta haina watu wengi, nimeweka magunia kando, gunia hizi zenye nimeshona. Baba ya mume wake akaniambia, Kennedy, nataka uende uhubiri Sweden, tutakutafutia kila kitu. Hao ndio watu walinitafutia passport, wakatafuta, wakahakikisha inafaa niende hiyo mwezi unaofuata niende kuhubiri Sweden. Nikakaa na board members wa Eden. Ona vile shetani ni mjanja. Nikakaa na board members wetu wa Eden, wale walikuwa kama 6. Na hao ndio walikuwa pia wananisisitiza niende Sweden. Wakaniambia ukienda Sweden utapata pesa, tutajenga kanisa kubwa. Ukienda Sweden tutapata pesa, tutanunua vyombo. Ukienda Sweden. Nikasema na ni ukweli, nikienda Sweden tutajenga kanisa kubwa, tutanunua vyombo kubwa. Na nilikuwa naenda for 2 years. Nilipoangalia ndani mwa wale board hakuna pastor. Nilipoangalia ndani mwa wale board hakuna mtu atasimama hata kuhimiza watu. Na ni hawa wanasisitiza niende Sweden. Sauti ya Mungu ilinikujia kama inafaa niende wiki ijayo. Nikauliza Mungu anipe njia. Nikaonyeshwa usiku nimefungwa kwa jela. Nimefungwa minyororo kwa pingu kwa jela. Nikauliza Mungu, unamaanisha nini? Mbona umenionyesha nimefungwa kwa jela na watu wanalilia kule nje? Nilipoamka kwa usingizi nikauliza Mungu. Mungu akaninenea neno moja, utanitumikia au utatumikia mataifa? Hey. Nikamwambia Mungu, hata nikienda Sweden nitajenga kanisa, nitajenga. Mungu akaniambia yeye hataki kujengewa kanisa, yeye anataka kwanza kujengewa mioyo za watu. Mungu akaniuliza, ni nani unayemwacha akiwa msimamizi wa ibada? Kweli hakuna. Akaniambia, hauoni hao watu wataanguka 2 years, wataanguka? Amua, unataka kunitumikia au tumikia mataifa? Nikasema Bwana, nataka kutumikia. Nilicancel safari ya kwenda Sweden hiyo siku. Bodi hata wengine watatu walitoka kanisa kwa sababu walitaka niende niwatumie pesa wajenge kanisa, lakini hawakuangalia ya kwamba Mungu anaangalia kama mwanadamu. Niliambia Mungu nisaidie, unisamee, si kwenda Sweden.